Thubutu, bila pressure, bila roho juu.
Shusha maiki kidogo Faza.
Mchezaji akishika mpira unashikilia moyo. Leo nimekuja kuupoza moyo kwa bila sasa. Nisikilize, niliwaambia Bozani kwa Mkapa
Oh, vuvuzela.
Tushushe kwa chini kidogo, tushushe kwa chini.
kitakachomuokoa ni kutokuleta timu uwanjani. Kajikuta jeuri, kaleta timu kapigwa nne. Nne.
Wewe ulikuwa unaamini kiasi gani kama anaweza kufunga kwa idadi hiyo ya magoli Belouizdad na umuhimu wa mechi hii?
Nani? Yaani hii mechi msemaji wa Yanga alisema ni mechi ya kisasi, ni mechi ambayo inatakiwa Yanga afuzu. Kiukweli Yanga ameandika historia nyingine. Hii ni historia ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwarabu hajawahi kutokea Mwarabu kufungwa goli 4 hapa. Uwekezaji wa GSM na Engineer Hersi Said umeleta matokeo mazuri. Hongereni sana wananchi.
Tuzungumzie performance ya Pacome mwenyewe katika siku yake. Tunaona wapo wanamfananisha na Chama. Kuna vitu alikuwa anafanya ambavyo kama alikuwa anafanya Chama kipindi cha nyuma.
Yaani iko hivi, mimi nawaambiaga kumfananisha Pacome na Chama ni kumkosea heshima Pacome. Waache kumfananisha Pacome na vitu vya kijinga. Mimi nawaambiaga Pacome ni next level, watu wameweka hela pale. Ushanielewa? Yule asusi ya vimbi wala alingi. Jamaa na kiwango kikubwa sana. Na leo siku yake kaonesha performance kubwa. Kaburere!
MCHOME.
Nimeenjoy sana, nimeenjoy. Kwa sababu kama Yanga ingefanya vibaya, bleach niliyoipaka, yani roho, yani kama nimepoteza muda, lakini sikufichi. Bleach tumepaka, Pacome kaonesha kitu, na Yanga kashinda.
Mchoma, uliniambia huu mchezo ukitoka uwanjani
Nilikuwa na imani kwa sababu Yanga wana teamwork. Yanga wanacheza kifamilia, Yanga wanacheza kiundugu, Yanga wanyimani pasi, Yanga wana energy ya kupambana.
waliosema pengine
Wamekaa kimya, yani sikufichi. Mwana Simba mwenye furaha ni mimi peke yangu.
unaona Yanga wakienda
Yani kwa hivi Yanga nilichokuwa nakitamani, Yanga aingie robo finali, kwa sababu Yanga akiingia robo finali, finali anacheza, hana timu yenye uwezo wa kumzuia tena mpaka hapa. Sikufichi, kama CAF ataleta kanuni na sheria, Yanga ameenda robo finali moja kwa moja.
Achia, achia.
na watani wa Yanga mchezo wa mwisho hapa wa kuconclude dhidi ya Jwaneng kuamua hatima yao.
Achia one time.
Nani Jwaneng Galaxy na Simba? Simba anaweza akashinda kama Chama ataamua. Si mchezaji wetu ni mmoja. Chama akikasirika tunafungwa. Hapo unaona amefunga magoli watu wanne kwenye mechi moja. Tofauti tofauti. Ndio maana ya teamwork. Teamwork yatakiwe na mfungaji mmoja. Ushanielewa? Leo Yanga wameandika rekodi nyingine. Yanga amefuzu akiwa bado mechi moja mkononi. Niwapongeze sana wananchi, wamejituma na walistahili kushinda. Yeah.
Inakutamanisha Yanga pengine kuvaa uso, maana bleach tayari shaka.
Mimi ni Simba, tavaa jezi ya Simba, lakini mafanikio ya Yanga yananivutia sana. Natamani na sisi tujifunze vitu kama hivi. Kujifunza jambo zuri sio baya.
Kifupi, ubunifu wao umelipa.
Ubunifu umelipa, timu wanayo kila sababu ya kushinda. Nilikwambia leo kuna 3 plus 4 hizi hapo. Sisi tuna watu, hatubahatishi. Naringa kabze mpili na Yanga ina watu.
Sawa, nini ambacho umetoka nacho sasa kama shabiki wa Simba? Yanga amefuzu mapema kabisa wakati bado wanajitafuta.
Yaani mimi kwanza nilichofurahi, linapokuja swala la kimataifa, utaifa mbele, bendera ya Tanzania inapepea. Kwa kuwa Yanga tayari anatangulia mguu mmoja mbele, wakatuombea na sisi twende ili Tanzania itoe timu mbili. Lakini kama Simba tukujiandaa vizuri, litakalotukuta na litukute, mimi sina baya. Nikija Yanga mimi na enjoy.
Kwenye tamaa yako kutamani timu zote mbili ziende, unatamani siku moja dabi ipigwe Champions League?
Yaani iko hivi, CAF akitukutanisha na Yanga hii tunatoka. Tuone robo, yani CAF akisema robo finali ni Simba na Yanga, wanatupiga home and away. Hawa jamaa wana timu, sio masiala. Hawa jamaa wamewekeza.
Bonyeza hapa kumaliza kumaliza.
Hayana noma.